Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea mambo ambayo kwamba yatakiwa tuyafanye tukiwa twaswali. Ni katika muhimu at-tanwi' fi suwar wal ayat, kubadilisha badilisha sura na aya za kusoma ndani ya Qur'ani. Ni uzuri leo ukisoma sura hii, kesho usome sura hii. Sio wewe siku zote ushishie sura moja tu. Si makosa ikawa wewe kila ukiswali wasoma sura hiyo hiyo, kila ukiswali wasoma aya hiyo hiyo, si makosa. Hata kama umehifadhi mswahafu mzima, si makosa. Bal imesihi katika hadithi sahihi ya kuwa kuna bwana mmoja alikuwa kila akiswalisha husoma qul huwallahu ahad, hana sura nyingine. Yani atasoma alhamdu, akimaliza sura ya pili yeye ni qul huwallahu ahad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapekewa habari, mbona wewe husomi sura nyingine? Akaambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa si Muislamu, nilikuwa nina Mungu waungu tofauti tofauti, na Mungu wa matatizo, na Mungu wa pesa, na Mungu wa mivua, na Mungu wa mauti, na Mungu, yani kila shida ina Mungu wake. Mwenyezi Mungu akanipa neema ya kumjua yeye kwamba yeye qul huwallahu ahad. Kwa hiyo mimi hili ndo nilionea lotamu kwa kuwa yeye huwallahu ahad. Kwa hiyo sina ladha niipatayo kama ninapoyazungumza haya maneno, kwa sababu nikiyazungumza naona kweli yale yote yalokuwa nikiitakidi hayana maana wala hayana msingi. Itikadi itakiwao ni itakidi kwamba siku zote wewe qul huwallahu ahad, Allahu samad, yeye ndo anayetegemewa kwa shida zote. Hakuna shida haistahiki kwa Mungu, hata kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, musione haya kumwomba Mwenyezi Mungu hata tende moja. Ya Rabbi, mbana mimi tende moja. Ya Rabbi, nakuomba chumvi ya kutilia kwenye mtuzi. Mungu haoni haya kuombwa. Pengine mtu mwambia salala, we mimi milioni ya mzima uniombe shilingi 10. Lakini Mwenyezi Mungu ajabu, shida yoyote kubwa ndogo kwake yeye hakuna mwenye kutegemea na ustahiki kushinda yeye. Sasa bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi huona raha nikisoma kul huwallahu ndani ya swala, naipenda sana kul huwallahu. Sikuwa sizipendi zile nyingine, lakini hii naipenda sana. Sikiliza jibu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu ameteremsha wahi kusema kwamba na yeye amekupenda kwa kuipenda kul huwallahu. Ya salam. Kwa hiyo usije wewe ukaja msikitini ukaona ule imamu naye hana sura nyingine, hujui naye miskini ameathirika na nini na ile sura. Ila hasa ukiwa waswalisha uzuri akini hayu yale ayasomayo ya reti angeyayua. Na haya ni matatizo tunayo haswa kwa wasomaji. Waweza kumwita msomaji akamwambia soma aya kidogo, akaenda akasoma aya na ule na ile mkusanyiko tulioko ni tofauti. Aya huzungumzia matanga, yeye uko kwenye harusi. Aya huzungumzia harusi, yeye uko kwenye matanga. Na sisi wenye kusomewa na si pia hatufahamu kawa Allah tena ukaenda ukamtuza. Pangine mtu asome khudhuhu faghulluhu, mtukueni mumfunge, thumma aljahima, tieni kwenye moto. Wewe ya salam, ya salamu, mtoto wa motoni ya salam. Na huona raha asomaye hayui, hangeona raha kwa yale anenayo na sikizao kabisa. Yakuwa kama kile kiswa cha ule bwana aliotoa wadhi, ikawa watu hulia msikitini, lakini kuna mmoja akawa hulia sana, hulia kwa shaki.
Ule shekhe akaona huyu miskini khutba imemtouch. Baada ya kumaliza akamsalimia ule bwana, bado yeye hulia tu. Kamwambia pole bwana, naona leo hapa ni kitu gani kilokutachi katika haya mazungumzo? Akasema la, mimi huona wafahamuo hulia na mimi sifahamu mmelia zaidi. Mimi sifahamu lolote katika hayo yanenao. Imekuwa mmepoteza kazi ya bure. Na mara nyingi huwa ni namna hii, takuya mtu anene hapa lugha sisi hatuifahamu, muhimu anene, hakuna muhimu anene. Yusanu kalamu almukallaf anil ilgha, siku zote maneno ya mukallaf yatakayahifadhiwe yapate kutumika yasitupwe. Lakini sasa mpaka uwe yafahamu. Lakini tukiwa tutazungumziwa lugha hatuifahamu, basi twendeni. Ndio pale ukaona saa nyingine uzungumzwa mambo watu kaona wamelala, ima hawayafahamu au yamewachokesha. Sasa ni uzuri katika swala at-tanwi' fil ayati was-suwar. Leo tanakal faladhatul hawa fi tanaquli, guragura, leo hapa, kesho sura hini, kesho sura hini, kesho sura hini. Ni uzuri. Ila katika zile sura ambazo kwamba zimethibiti kuwa Mtume swalla sallam akizisoma katika swala kama ile, mathalan swala ya alfajiri siku ya Ijumaa, imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa kwanza akisoma suratul Fatiha na Alif Lam Mim Sajda, raka ya pili akisoma suratul Fatiha na suratul Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hizi sasa yatakiwa kila alfajiri mtu asome hizi. Kadhalika usiku wa Ijumaa, Khamisi kupambaukiwa Ijumaa, Mtume swalla sallam raka ya kwanza alikisoma suratul Fatiha, raka ya pili akisoma suratul Jumua, raka ya pili akisoma suratul Fatiha, baada ya suratul Fatiha akisoma suratul Munafiqin. Na kama kukutahadharisha, hey, Juma kesho, tabia ya unafiki hatana nayo. Mnafiki hatakiwi awe kwenye swala ya Ijumaa. Kwenye swala ya Ijumaa raka kwanza akisoma suratul Fatiha na sabbih isma rabbikal a'la, raka ya pili akisoma suratul Fatiha na hal ataka hadithul ghashiya au qul ya ayyuhal kafirun. Pia imethubutu alikisoma imma sabbih isma na hal ataka hadithul ghashiya au sabbih isma na qul ya ayyuhal kafirun. Kwa hiyo kama hizi ni uzuri uthibiti nazo, ila ikiwa wakati umekwenda, manake cha msingi katika kuswalisha, idha salla ahadukum binnasi, ni hini nidhamu iliyowekwa na Mtume. Mtu akiswalisha watu falyukhaffif, akhafifishe ile swala. Kwa nini? Fa inna fihim dhaifa, kuna madhaifu hawezi kusimama, wengine wakisimama mikoyo ile ndao, wengine wakisimama wataanguka, wengine wakisimama miguu itawauma. Wasaqima, kuna wagonjwa. Wadhal haja, kuna mwingine ameingia na haraka miskini, wewe umweke hiyo fikiri saa zote angalia saa nitaipata gari, ha, khafifisha. Wa idha salla ahadukum wahdahu, na mtu akiswali peke yake faliyutawil ma shaa. Kwa lugha ya sasa, fungua mbwa, swali utakavyo, refusha utakavyo. Na huambiwa alama ya kuwa wewe wapenda swala ni ukiswalisha swala yako fupi, ukiswaliwe mwenyewe ndefu. Lakini maimamu sisi, mimi nanena mimi nikiswalisha ndefu nini watu wanisikia hodari kusoma Qurani, nikiswali mimi papa kama kurabu. La, yatakiwa mimi nikiswali kivyangu ndo huu. Soma suratul Fatiha, usome na Bakara, usome na Ali Imran, usome na surati Nisa, usome na Maida raka ya kwanza. Shauri yako, hakuna ataka kukuuliza. Lakini ukituswalisha tunga. Angalia Uislamu, tuwatungana mpaka kwenye ibada. Angalia umuhimu wa kutungana, sio shauri yako ukia hapa kuswali lazima ufuate sisi. Fuata watu, aambiwa imamu fuata watu. Na Mtume swalla sallam alimwambia Muadh, ya Muadh, aturidu an takuna fattanan, wewe wataka kufitinisha watu kwenye dini wasije tena kuswali na wewe? Usiswalishe hivyo. Alishtakiwa Muadh alipopelekwa Kuba kuswalisha, kwa mwenyewe ona, ngoja fungua sura ndefu ndefu. Mtume akamwambia, Muadh, usifitinishe watu katika dini, usiwachokeshe watu. Ukiswalisha tunga, ukiswali peke yako endelea utakavyo.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala. Ana na wewe.